Na mtazamaji wa ITV, tumefika hapa ofisini kwa mbunge wa Kinondoni ambaye ni Mheshimiwa Abbas Tarimba, na atazungumza mengi kuhusiana na jimbo hili la Kinondoni na mipango ikoje kuelekea kwenye uchaguzi na vitu vingine kama hivyo, lakini kubwa zaidi atatuelezea nini amefanya katika miaka yake mitano tangu amekuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni. Karibu. Naam, Mheshimiwa, habari za kwako?
Sawa, kwema kabisa.
Mheshimiwa, kwanza kabisa tungetaka kupata picha nzima. Tunajua kwamba wamepita wabunge wengi sana Kinondoni, lakini wewe ni mmoja wa wabunge ambao wamefanya vizuri. Tunaona miradi mbalimbali imeendelea chini yako. Kwa hiyo nitaka kujua kwanza ni nini, miradi ambayo imefanyika chini yako, nielezee kwa kifupi nipate picha ya Kinondoni kwa sasa hivi.
Labda kabla hatujaanza kueleza miradi iko vipi, kitu changu cha kwanza ambacho nimekifanya katika uamuzi wangu wa kwenda kugombea na kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni ni moja, mimi ni mkazi wa Kinondoni kwa miaka mingi sana. Na kwa kuwa ni mkazi wa Kinondoni kwa miaka mingi nimekuwa ni mdau, na mdau ambaye naweza nikasema ni mkereketwa wa maendeleo. Ni mtu ambaye ningependa kuona jamii inayotuzunguka katika Kinondoni inaishi maisha mazuri, na kwamba yale ambayo serikali inapaswa kuyafanya kweli serikali inayafanya, na pia yale ambayo wananchi wanatakiwa kuyafanya kwa ajili ya serikali yao wananchi wale wanayafanya. Hivyo la pili, mimi nilifahamu kuzunguka Kinondoni, kuitambua Kinondoni ni nini changamoto zake, na zipo ambazo nilikuwa nazijua kwa sababu ya ukaaji wangu pale kama mdau, lakini nilibidi nizunguke na kufanya utafiti, mambo gani hasa yanatusibu, na kama nikiwa mbunge niyakimbilie kuyafanyia kazi hayo. Kwa hali hiyo utaona kwamba nilichokigundua, eneo kubwa la jimbo langu ni la watu wa kawaida sana, na kwa kuwa ni watu wa kawaida sana walikuwa wanahitaji mambo yale ambayo ya kijamii zaidi. Moja. Pili, eneo kubwa la jimbo letu la Kinondoni linapitiwa na mito au vijito, kiasi kwamba wakati wa mvua maisha yanakuwa ni ya shida. Watu wanaharibiwa mali zao na maji, maisha yao yanaharibika, wengine wanapoteza kabisa hata matumaini ya kuweza kuishi, nyumba zinabomoka na nyingine hata kubomolewa. Hivyo nilikuwa nasema Mungu akijali nikiwa mbunge, hili jambo litakuwa ni jambo langu la pili muhimu sana. Jambo la tatu, kwa kuwa walio wengi wanaokaa ni watu wa kawaida, na wazee wetu wanatuambia elimu ndio ufunguo wa maisha. Ukiangalia jimbo la Kinondoni, jimbo la mjini lenye watu sasa hivi wanafika karibu 400,000, kwa sababu mwaka 22 walikuwa 300,000 na ushei, wanaweza kufika 400,000. Kuna kata ambazo hazina kabisa secondary school. Sasa unawaondoleaje watu umaskini kama elimu haipo? Na elimu yenyewe ni hata ya form 4 haipo, lakini kwenye jimbo zima hatuna hata high school. Kasema no, hii haiwezekani. Na viongozi wengi wamepita pale, lakini sioni watu wakahangaika hata wakapigana kwa minajili ya kutatua matatizo kama hayo. Mimi nikasema hapana. Nikaangalia vile vile upande wa afya. Unajua hali za watu wakiwa chini, afya ni kitu muhimu sana. Hivyo nalo hili kuna kata ambazo hazijawahi kuonja kuwa na dispensary katika kipindi cha miaka 60, na sisi tuko mjini. Kasema hapana. Lakini vile vile swala la takataka, swala la vijana wetu kujiingiza katika biashara ya madawa kulevya na matumizi yake. Kinondoni inasemwa vile vile kwenye mambo ya madanguro na kadhalika. Kinondoni unajua ni kitovu cha starehe, ni jiji kwa namna moja au nyingine. Sasa nikasema kwa kuwa mimi ni mdau na ninaishi hapa, na ndio maisha yangu, na mimi nimekuwa diwani kwa kipindi cha miaka 10, diwani ambaye nilifanikiwa sana, diwani ambaye niliwahi hata kujenga na kuanzisha secondary school inayoitwa Hananasifu nikiwa diwani.
Ukiwa diwani.
Kama naweza mambo yote hayo, kwa nini nisiombe kuwa mbunge? Na ndio maana nikaingia kwenye ubunge. Sasa kwenye interview nitakuelezeni tumefanikiwa kiasi gani. Yes.
Tamani kujua hiyo.
Tumefanikiwa kiasi gani? Labda tuanze upande wa miradi mikubwa ambayo inabadilisha maisha ya watu. Kama mnakumbuka, nimesema kuhusu mafuriko. Mafuriko yapo karibu kata zote za jimbo la Kinondoni, lakini zaidi tuzungumzie Kigogo, Mzimuni, Magomeni na Hananasifu, ambao huu ukanda unapitiwa na bonde la mto Msimbazi. Bonde la mto Msimbazi, kuna mto unaitwa Msimbazi, unaanzia juu kabisa huko, kiasi kwamba hata mvua zikinyesha huko maji yote yanakuja huko kwetu. Na huu ni mto ambao ukifika Kigogo unatengeneza vijito vingine viwili, mto Kibangu na mto Tenge. E bwana, wakati wa mvua wananchi wa pale wanapata shida sana, na nimekwenda mara nyingi na nimehusika mara kadhaa kutafuta magreda kuchimba zaidi ule mto ili maji yasiweze kusambaa. Na hii sasa ikawa ni hoja yangu moja kubwa ya kwanza ndani ya bunge, wasemea wananchi wa Kigogo, watu wa Hananasifu, watu wa na tunapozungumzia mto Msimbazi tunazungumzia mpaka daraja la Jangwani pale Magomeni, ambapo napo pakikasirika watu wa Ubungo huko au watu wanaoingia Dar es Salaam kupitia Morogoro Road hawapiti.
Wasemea.
Na mara kadhaa tumeona barabara ile ikifungwa. So hivyo tumejitahidi sana, na kwa bahati nzuri chama changu kikawa kimeliona hilo katika ilani yake. Hivyo mimi kazi yangu sasa ni kuishawishi serikali bungeni. Chama kimeona, chama kimetoa ridhaa kwamba bwana mbunge, hii ndio ajenda yako. Mimi nikaenda nimepambania ajenda hiyo, na napenda nishukuru serikali na nimshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na watu wengine wanasema ukimshukuru si ukimpongeza rais si wamepita tena. Mimi nasema bila woga na simsemi mtu vibaya, lakini ni ukweli, pamepita marais wengi, pamepita wabunge wengi. Tatizo la pale Kigogo, tatizo la Mzimuni, Magomeni na Hananasifu lilikuwepo, ule mto ulikuwepo miaka nenda miaka rudi. Sasa tunapomshukuru rais na hili pia tupelekee credit marehemu Magufuli, kwa sababu wakati inatayarishwa ilani marehemu Magufuli alikuwepo, na mrithi wa Magufuli ni Mama Samia Suluhu Hassan, kabeba mikoba hii akaichukua hiyo ajenda. Sisi Kinondoni tumeletewa trilioni 1.3, ni fedha nyingi sana kwa ajili ya kuja kuondoa hilo tatizo. Na hivi ninavyokuambia tayari watu wamelipwa fidia kwa wale ambao watapitiwa na huo mradi, na nyumba kule Kigogo zipishavunjwa. Nafikiri wako katika taratibu za manunuzi. Daraja la Magomeni au ile tunaita la Jangwani, mikataba imeshasainiwa, imesainiwa wakati ule Mheshimiwa Bashungwa kama miezi 4 iliyopita akiwa waziri wa mambo ya uchukuzi, ujenzi kitu kama hivi. Tulikutana kule Karimjee Hall wakasaini, na kuna kandarasi imepewa China, wanakwenda kujenga pale kwa kipindi cha miaka 2. Hivyo kile kitendo kile peke yake kinakwenda kubadilisha maisha ya watu. Ni sio tu kwamba kinakwenda kupendezesha na kuondoa mafuriko, lile eneo linakwenda kubadilika, hata ukaaji wake linakwenda kupangwa. Na nikawaambia wananchi wa Kigogo na Magomeni, msiuze nyumba zenu kwa sababu maeneo haya yatapanda thamani sana. Hivyo kile kitendo tu cha kuwa na huo mradi tunakwenda kubadilisha maisha ya Watanzania, na kithamani Nyumba zao zitakwenda kupata thamani, maeneo yao yatakwenda kupata thamani, maeneo ya biashara yatatengenezwa. Hivyo kile kitendo tu cha kwenda kutengeneza bonde la mto Msimbazi, Kinondoni inakwenda kubadilika. Kinondoni inakwenda kuwa ile tuliyoitaka. Tunataka Kinondoni ya kisasa, ndio inakwenda kuwa hivyo. Ukiondoa mradi huo, tulikuwa tunadaiwa afya. Afya tuna dispensaries katika kila kata, lakini kuna kata nimeingia dispensary zao zilikuwa zinasuasua. Kwa mfano Magomeni dispensary imeanza kujengwa haijamalizika. Kata ya Makumbusho dispensary imejengwa haijamalizika. Kata ya Kinondoni haikuwa kabisa na dispensary wala kituo cha afya. Sasa maeneo ya mjini kama haya bila kuwa na huduma za afya ni matatizo. Maana yake ni kwamba hospitali yetu ya rufaa ya hapa Mwananyamala inajaliwa sana na huduma zinakuwa shida. Hata pale Magomeni panajaa watu wengi sana. Hivyo tulichofanya ni kuhakikisha kwamba hospitali hizi mbili za pale Magomeni dispensary inamalizika, na kweli tumeimaliza. Dispensary ya Makumbusho imemalizika, lakini kuna mradi mkubwa sana wa dispensary ya kituo cha afya pale Kinondoni pamoja na wodi ya wazazi na magonjwa mengine. Na karibu bilioni 1.6 zimetumika kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Hivi ninavyozungumza, Kinondoni kuna kituo cha afya cha kisasa na huduma za uzazi za kisasa. Hivyo tunafurahi sana. Lakini kikubwa kingine tulitaka tupanue kituo chetu cha afya pale Tandale. Fedha zimepatikana, tunakwenda kutanua kituo cha afya Tandale, tunakwenda kutanua kituo cha afya Kigogo. Naweza nikasema Mama Samia, hatukudai huduma za afya hapa Kinondoni, lakini hata mfuko ule wa kuchagiza maendeleo ya mbunge, mfuko mbunge tumetumia fedha zake milioni 126 kujenga kituo cha afya cha Mionzi, kiko kule Kijitonyama. Tumejenga hivyo hivyo. Wananchi wa Kinondoni wakitaka huduma ya ultrasound, wakitaka huduma ya x-ray, wanakwenda kwenye kile kituo cha mbunge. Hivyo kama nilivyosema, huduma zetu sisi ukiondoa hizi hospitali za binafsi ambazo tuko nazo nyingi kubwa ndani ya jimbo, hata hospitali yetu ya Mwananyamala imeboreshwa sana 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 na ina ya kutosha kulaza wagonjwa na madaktari bingwa wako pale. Hivyo sisi Kinondoni tunaweza tukasema big up kwa mama.
Kuna eneo hujalizungumzia hapa, umesema kuhusu vijana kujihusisha na masuala ya madawa ya kulevya. Hili kwako umelishughulikia kwa kiasi gani?
Umenikatisha tu kwa sababu kuna miradi mingi ungependa kuisikia. Nimalizie ile la elimu kwa sababu ni muhimu nalo nimelitaja kwanza. Tumejenga secondary school katika yale maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na secondary school. Hivyo tumezijenga kule Tandale kuna shule inaitwa Abbas Tarimba, kuna shule Kinondoni Kumbukumbu ambayo ni ya kisasa vile vile. Lakini zawadi ambayo niliwaambia wana Kinondoni nitapigania hiyo ipatikane ni high school. High school tumeshaipata. Julai mwaka huu tunakwenda kuanza kuandikisha wanafunzi. Hivyo upande wa elimu nao vijana wetu hawatakwenda tena kusoma form 5 na 6 katika maeneo ya mbali. Hata kata hizo nilizowatajia za Kinondoni na Tandale, watoto wao watasoma katika shule zao na wanasoma, sio kwamba watasoma, wanasoma katika shule zao. Hivyo naweza nikasema hilo pia ni eneo ambalo la kujivunia sana, na yote haya yamefanyika katika kipindi kifupi cha miaka 4 hii. Upande wa barabara naweza nikasema sijui niseme ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 5 kwamba kila kata tumeweza kuigusa kuipatia mradi mmoja au miwili au mitatu ya barabara kila kata, na ni kitu cha kufurahisha kuweza kuona kwamba upande wa barabara tumechagua yale maeneo ambayo ni strategic, Kuweza kuyatengeneza. Ukiangalia kata mfano ya Kijitonyama ambayo sisi tunaita ni Central Business District kwa Kinondoni, eneo la biashara sana, barabara zake nyingi tumeweza kuzitengeneza, ikiwemo barabara ambayo ilikuwa ikiwasumbua watu sana, barabara Mabatini pale polisi pale polisi ilikuwa inawasumbua watu sana, tukaijenga ile pale. Lakini eneo ambalo lilikuwa limesahauliwa kabisa ni kata ya Kinondoni. Kata ya Kinondoni ilikuwa na barabara labda moja au mbili, na moja yenyewe moja ilikuwa inapita pale msikitini ambayo waumini wa pale walimuomba marehemu Rais Magufuli awatengenezee. Lakini kwingine kote barabara ambayo zilikuwa ni maarufu kule kwenye chuo kikuu cha Huria, ukija huku Best Bite, kote kule kulikuwa kuna tisha na ni maeneo ambayo ya kimjini kabisa. Nenda sasa hivi, nenda katembee uone kazi ambayo Mama Samia ameifanya kule. Amechafua kila mahala kule, yani kule ni kuzuri kweli. Tunatumia neno kuchafua neno kwa sababu sisi ni watu wa mjini, sio kuchafua kuweka uchafu, lakini yani kufanya kazi iliyotukuka. Kazi iliyotukuka. Best Bite tumepatengeneza, sio tena Best Bite ile barabara ya zamani. Ukipita mle hata wawekezaji wakija pale, na mimi nikwambie barabara zinafungua uchumi. Yani sasa hivi baada ya kutengeneza ile barabara, maeneo yote yale yamegeuka kuwa ni sehemu za kiuchumi. Barabara ya chuo kikuu Huria tumeitengeneza, barabara za ndani Kinondoni, barabara ambazo zilikuwa zinasumbua wananchi kwenda sokoni pale, matope mengi tumetengeneza. Hivyo kata ya Kinondoni ndani ya kipindi cha miaka 4 tumeibadilisha kabisa. Kata ya Kigogo tumepitisha barabara maeneo ambayo yamekwenda kufungua si tu njia za usafiri lakini hata uchumi. Kulikuwa na soko kule linaitwa Coca-Cola ambalo ni soko la makabeji na ndizi. Sasa hivi limekuwa ni soko la maana sana. Yaani utaangalia ile barua nini ile barabara ilivyofungua fursa za kiuchumi za wananchi wetu. Kule kuna barabara inaitwa Pipo nako inatengenezwa. Hivyo kijumla ukienda maeneo kama ya Ndugumbi pale kwenye magorofa tulipewa fedha na Mheshimiwa Rais bilioni 1, kila mbunge akajenge kule ambapo anaona anafaa. Sisi fedha fulani nilizipeleka pale, nusu ya fedha, na zimetengeneza barabara. Eneo lile linapendeza kwenye makanisa pale na kwenye yale maeneo yale. Magomeni nako tumefanya. Hananasifu kuna barabara tunakwenda kuijenga inaitwa Msikitini. Kuna yani wewe taja kata yoyote, sisi tumetia mguu. Kwa mara ya kwanza tumeweza kufanya kazi ambayo imeweza kuonyesha kwamba kumbe ubunge uko namna gani.
Nadhani kwenye miradi tumemaliza. Pengine sasa turudi kwenye lile la vijana kujihusisha na madawa ya kulevya kwa Kinondoni.
Hilo jambo kusema kweli linatuharibia sifa, na Waswahili wanasema ukiona kobe amepanda kwenye mti kuna mtu amempeleka huko. Kobe hapandi kwenye mti. Ukiona madawa ya kulevya yanauzwa mahala, ujue, na kwa kuwa Tanzania hatutengenezi madawa ya kulevya, ujue kuna watu wanaozileta hizo. Najua kuna taasisi inayojihusisha kupambana na madawa ya kulevya, wanafanya kazi nzuri, lakini bado kuna watu ambao wanawaharibu vijana wetu. Na watu hawa saa nyingine unawakuta pia wanataka kujipenyeza kwenye masuala ya kisiasa ili kujificha. Wajifiche, wafanye mambo yao kuumiza vijana wetu. Na hakika ukitembea pale Mwananyamala kwenye hospitali yetu, kuna hospitali pale ya Mwananyamala ambapo kuna kitengo cha waraibu, tunaita waraibu. Ukienda pale utasikitika sana. Yaani watu sura zimewabadilika, na vijana ambao ni nguvu kazi nashindwa kufanya kazi na wanajihusisha katika masuala mengine ya kijinai. Lakini niweze tena kushukuru serikali. Kusema kweli, katika vituo ambavyo vimetengenezwa Tanzania, kituo chetu kinafanya kazi vizuri pale hospitali ya Mwananyamala. Na hata hivi karibuni kuna kamati ya bunge inayohusiana na mambo ya kiutawala ilipita pale, inaongozwa na Mheshimiwa Mhagama.
Kwenda kuangalia, kuna kuhamasika kukubwa sana kwa vijana kutoka barabarani huko wanakotumia madawa kwenda kupata tiba. Tunachokifanya ni nini? Tunawahamasisha hawa vijana kuweza kuona kwamba uraibu wa madawa ya kulevya unaharibu maisha yao. Lazima turudishe ule ufahamu na kujitambua kwa hawa vijana, kwa sababu unajua haya madawa yanauzwa kwenye vificho na hata kuyatumia wanayatumia kwenye vificho. Si rahisi kuweza kugundua hivyo viota vinavyofanya kazi, lakini unawaona barabarani hawa vijana. Hivyo huwa tuna utaratibu wa kuwakusanya na nashukuru hata Watanzania wengine ndani ya Kinondoni wametengeneza hizi wanazoita sober house, kukusanya vijana, kukaa kuzungumza nao. Wapo na NGOs nyingine kazi yao pia kufanya hivyo, na sisi wanasiasa tukishirikiana na baadhi ya viongozi wa ndani ya chama chetu huwa tuna tabia ya kuweza kuzungumza na vijana. Nataka niwaambie wananchi kwamba kazi hii inafanyika kwa uadilifu mkubwa sana, na wale vijana ambao wamejiingiza katika huu uraibu wamejitambua na wanakwenda kuchukua dawa pale Mwananyamala na hali zao zinabadilika, na hata ukizungumza nao unaweza ukaona kuna hatua kubwa sana imeweza kupigwa.
Sana mheshimiwa, wewe ni mbunge wa CCM chama tawala, lakini wenzenu upande wa pili kule wanasema no reform no election. Wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kauli hii?
Mimi naweza nikasema tusitishane, sisi ni watu wazima, tunashughulikia maisha ya watu, na nchi hii ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi ambayo inatawaliwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Uwepo wa sheria, uwepo wa katiba, uwepo wa taratibu nyingine unampa uhuru Mtanzania kuwa na mawazo mbadala. Leo hivi tunazo sheria zinazokataza kwa mfano kufanya jinai ya kutelekeza mtoto, labda yani simple one, yani nyepesi. Sheria inakataza mzazi kutelekeza mtoto wake. Hebu tuangalie wazazi wangapi wanatelekeza watoto wao. Sheria ipo lakini inakataza. Sasa mtazamo wa mtu mwingine anaweza kusema kumtelekeza mtoto sijafanya kosa. Sheria za uchaguzi ziko wazi na tumepitisha tena, tumeziboresha sana sana kuweka uwazi na kuondoa mikono ya rais katika uteuzi, umenelewa, na uondoaji hata wale makamishna. Uteuzi unafanywa kwa utaratibu. Nendeni dunia nzima, mwisho wa siku anayeteua, pamoja na kwamba vile vyombo vingine vikifanya kazi, mteuzi wa makamishna anakuwa ni rais. Lakini kuna kazi inayofanyika chini kule ambayo iko wazi kabisa, very transparent, iko wazi kabisa. Sasa watu kufikiria kwamba sheria sasa hivi bado haitoi uhuru, mimi naweza nikakataa. Kwa sababu gani? Mbona sheria tena kabla ya kuboresha hii sheria ya nyuma iliwaweka wapinzani wengi tu ndani ya bunge. Kama nani asiyojua mwaka 2015 ilipotokea? Kinawazuia nini wao kuweza kushindana? Si waje washindane. Ukisema kwamba matakwa yako yanasema no reforms, no elections, kesho kitakuja chama kingine nacho kitaleta kauli mbiu yake. Baada ya siku mbili tatu kitakuja chama kingine kitakuja na kauli mbiu yake. Tanzania tusipelekwe namna hiyo. Wale ambao wanaona kwamba kilichofanyika hakitoshi na kwamba wanataka reforms zaidi na kwamba bila reforms zaidi hawaendi kwenye uchaguzi, wasiende, na wala hawawezi wakauzuia. Mtu hawezi kusema kwamba no, no, no elections. Bwana we, sio hivyo, tusifanyane hivyo.
Ushawishi wa
No, haiwezekani. Kwanza sisi CCM tuna wananchi wanaotupenda wengi zaidi kuliko chama kingine, yani ndio ukweli. Takwimu zetu zinatuonyesha tuna wanachama zaidi ya milioni 12. Yani hapa tuna mtaji wa wanachama Milioni 12. Sasa kama tuna wanachama milioni 12, sisi woga wa nini? Hao wanaokuambia no reforms no elections ni woga. Mimi ningewashauri waingie ili waweze kujifunza. Wa mvua inyeshe, waone panapovuja, warekebishe vyama vyao. Lakini twendeni na sisi wengine ni kama Yanga. Mimi unajua mimi Young Africans napenda ushindani. Ningependa timu ije uwanjani tuipige goli zetu 5 tufurahi. Sasa
Nikurudishe kidogo kwenye migogoro ya ardhi, umekuwa ukizungumzia, na hali ikoje sasa hivi Kinondoni kuhusu migogoro ya ardhi?
migogoro ya ardhi bana ipo, na inasikitisha sana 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 kuona kwamba wengi wanaokuwa wahanga ni watu wa chini. Watu wa chini wanadhulumiwa sana ardhi. Na juzi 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 tu hapa nyumbani kwangu pale aliletwa mama mmoja, nafikiri miaka 90 100, mtu mzima sana, hata kutembea hawezi, nyumba yake imevunjwa. Na ukisikiliza story inaonekana amedhulumiwa, na watu wanatumia njia hizo hizo za mahakama kutimiza dhulma zao, kwa sababu unatengeneza documents ambazo zinaonekana kama ni za kweli, kwamba mtu ameuza nyumba yake wakati bibi hata kusoma na kuandika hajui, maskini. Hivyo migogoro ya ardhi ipo na itaendelea kuwepo, kwa sababu miongoni mwa jamii wapo watu ambao wamejikita katika kuwadhulumu wenzao. Sasa na haya tuliona sana wakati Mheshimiwa Jerry Silaa alivyokuwa anafanya zile clinics zake, hata Mheshimiwa Ndejembi amekuwa akifanya hizo clinics, kila siku zinaibuliwa kesi hizo. Mimi mtazamo wangu ni kwamba kungekuwa na chombo fulani kama ni bureau, watu kwenda kusajili matatizo yao. Manake mingi ikienda kwenye mahakama, mahakama anaangalia sana documents, na humu ndani kuna watu wengine wanatengeneza documents ambazo sizo na usahihi. Lakini kwa kuwa watu wanafuata sheria, unakuta mtu anaweza akapoteza haki yake, na ingawa mahakama ndio kimbilio la kila mtu kwenda kupata haki, lakini watu wanazitumia vibaya. Labda kungekuwa na mekanizmu nyingine pia ya kuiangalia swala la ardhi kabla hatujafika mahakamani, kwa sababu mahakamani ujue ndio mwisho. Hata kama ukienda Court of Appeal, hii kesi mama kavunjiwa nyumba yake, analala nje, lakini shauri bado liko mahakamani. Liko mahakamani tarehe 19 pale nini makumbusho mtaa Minazini. Hiyo nyumba huyo bibi ukifika sasa hivi ukifika analala nje. Sasa huo sio binadamu. Mimi nilikuwa nachosema kama kuna mtu ana uwezo wa kifedha na anataka kudhulumu, adhulumu, amdhulumu mwenye pesa mwenzie. Msiwadhulumu watu maskini. Wa maskini hawana pa kukimbilia. Tuna hiyo kesi moja sasa hivi Kinondoni inatimtingisha kila mtu. Tunasaidia mpaka unachoka, unasaidia mpaka lini? Lakini nyumba imeshavunjwa. Hata akiambiwa kwamba hiyo ni haki yake, nani atamjengea na kadhalika na kadhalika. Hivyo cha msingi nilifikiria serikali iumize kichwa, ifikirie njia bora za kuondokana na matatizo ya migogoro ya ardhi kabla hatujafika mahakamani.
Sawa, na nashukuru umeongea mambo mengi, ni kupeleke kidogo, najua wewe ni mwanamichezo.